Siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 10, ndugu Issa Mtemvu akiwa kwenye kipindi cha Medani za Siasa kikisimamiwa na ndugu Odemba, ambalo kimsingi walikuwa wanazungumzia habari ya maendeleo na changamoto za jimbo la Kibamba. Ndugu Issa Mtemvu aliongea mambo ya ajabu sana na mambo ya uongo sana. Sasa naomba tu niseme kwamba Issa Mtemvu kwanza ni nani, kwa sababu yawezekana kuna Watanzania wamjui. Issa Mtemvu ni miongoni mwa wabunge waliopatikana kiwizi, kihuni na kiunyang'anyi katika uchaguzi wa Oktoba 20 na 20. Na Watanzania mnajua nini kilifanyika. Sasa ameenda kutoa hoja za uongo, hoja ambazo hazina mashiko yoyote. Kwanza moja, amezungumza katika habari ya maji akimshtumu mbunge aliyekuwepo kabla yake ambaye ni ndugu John Mnyika kwamba katika jimbo la Kibamba wakati yeye anaingia madarakani amekuta jimbo la Kibamba wakazi 90% kuna changamoto ya maji. Lakini jambo la pili ambalo tunataka tumjibu kwa upotoshaji ambao amezungumza ni katika miundo mbinu ya barabara, ambayo anasema kwamba katika jimbo la Kibamba eti barabara zote hakuna barabara zenye kiwango cha lami kilomita 10. Yeye kaona hivyo. Lakini na jambo la tatu ambalo pia alizungumzia ndugu Issa Mtemvu ni juu ya habari ya zoezi la urasimishaji kwenye jimbo hili. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na Watanzania, ifahamike kwamba yote ambayo ndugu Issa Mtemvu ambaye ni mbunge aliyepatikana kwa kura za wizi na kura za unyang'anyi na hakuchaguliwa wananchi na hakuchaguliwa na wananchi wa Kibamba, na siku zote amekuwa akikiri kwamba yeye aliwekwa kwa nguvu ya mtu mmoja. Niseme kwamba aliwapotosha wana Kibamba, aliwapotosha Watanzania. Ni nani asiyefahamu kazi za Mnyika katika jimbo hili la Kibamba? Hata alipokuwa jimbo la Ubungo kabla ya mgawanyo wa majimbo mawili. Na Mheshimiwa Mnyika ndiye mbunge wa kwanza kupambana na kuuliza maswali juu ya swala na changamoto za maji katika mkoa wa Dar es Salaam, hasa katika jimbo la Ubungo ambako baadaye ilibadilika kukawa na mgawanyiko na jimbo la Kibamba. Ndugu zangu waandishi wa habari, wakati Mheshimiwa Mnyika anaingia bungeni, niwakumbushe kidogo, mwaka 2013 alifanya kongamano kubwa sana katika ukumbi wa Ubungo Maji, kukiwa na ajenda kuu juu ya habari ya kutatua changamoto za maji kwa mkoa wa Dar es Salaam, na alipambana na maswali yake, aliendelea kuuliza mara kwa mara bungeni. Aliuliza maswali mengi bungeni, na niwakumbushe tu katika hili, hata ilipofika mwaka 2018 miezi ya mwishoni, Mheshimiwa Mnyika alimuuliza naibu waziri wa maji ndugu Mheshimiwa Aweso juu ya habari ya changamoto za maji katika jimbo la Kibamba, na aliuliza swali la msingi, na Mheshimiwa Aweso aliweza kujibu swali la Mheshimiwa mbunge. Nadhani tunazo kumbukumbu vizuri. 2019 naibu waziri wa maji Mheshimiwa Aweso akamjibu swali la Mheshimiwa Mnyika juu ya changamoto za maji, akawaambia Watanzania, na clip tunazo Za ushahidi. Akamwambia Mheshimiwa Mnyika kwamba wananchi wa jimbo la Kibamba wanapata maji kwa 80%. Huyo Mheshimiwa naibu waziri wa maji, ipo tunazo reference na iko clip ambayo Aweso anaongea na wananchi akiwa bungeni akimjibu swali la Mheshimiwa Mnyika kwamba 80% wananchi wa jimbo la Kibamba wanapata huduma za maji. Sasa swali langu la kujiuliza, eti leo ndugu Mtemvu anakuja anasema wakati anaingia madarakani amekuta jimbo la Kibamba lina changamoto ya maji 90%. 2019 mwezi wa 4, naibu waziri wa maji akiwa bungeni anamjibu swali la Mheshimiwa Mnyika kwamba wananchi na wakazi wa jimbo la Kibamba 80% wanapata huduma ya maji. Sasa swali langu ambalo najiuliza, kati ya Mtemvu na Mheshimiwa naibu waziri, ni nani aliwadanganya wananchi? Ni nani alikuwa mkweli? Ni nani alikuwa na takwimu za ukweli? Kwa sababu naibu waziri anasema kwamba jimbo la Kibamba hiyo 2019 kwamba wananchi wakazi wa jimbo la Kibamba 80% wanapata huduma ya maji. Leo anakuja ndugu Mtemvu, maana yake anakwenda against, anampinga naibu waziri ambaye alitoa majibu ya swali la Mheshimiwa Mnyika juu ya habari ya maji. Kwa hiyo tunataka majibu kati ya naibu waziri wa maji na kati ya Mheshimiwa Mtemvu, nani muongo? Kinachofahamika na tunachokielewa kwamba Mheshimiwa Mnyika alipambana kuhakikisha kwamba mkoa wa Dar es Salaam unapata maji. Na niwakumbushe kidogo, Mheshimiwa Mnyika ndiye aliyekuwa kupeleka hoja za msingi juu ya habari ya maji mpaka serikali iliingia kwenda kukopa mkopo katika benki ya Exim India kwa ajili ya kutengeneza matenki ya maji, likiwemo tenki la maji ambalo liko Luguruni, likiwemo tenki la maji ambalo liko maeneo ya Goba na maeneo mengine. Sasa tunashangaa hoja dhaifu, hoja ambazo hazina mashiko, eti Mtemvu anajinasibu anasema kwamba jimbo la Kibamba ameingia 90% kwamba kuna changamoto ya maji. Lakini Mtemvu kabla ya kuwa mbunge huyu wa kura za wizi alishaikuwa diwani kabla yangu. Mimi nimekuta kata ya Kibamba kuna changamoto ya maji, na yeye mimi ndio nilipokea nafasi yake. Nilipambana kuhakikisha kwamba kata ya Kibamba inapata maji, na kwa sababu nilikuwa ni diwani, tulihakikisha kwamba katika jimbo hili madiwani tulikuwa tuna umoja kuhakikisha kwamba katika jimbo la Kibamba tunahakikisha kwamba tunatatua changamoto za maji. Hatukatai ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu waandishi wa habari, serikali haiwezi kuwa na fedha kuhakikisha kwamba kila eneo linakidhi kupeleka huduma kwa Tanzania, lakini wajibu wa viongozi tulikuwa tunapita DAWASA, kipindi kile DAWASCO, kuhakikisha kwamba wananchi wa jimbo la Kibamba wanapata maji. Hata Mtemvu alipoingia kwenye nafasi hii aliyoipata, nafasi ya wizi, bado mimi kama mwenyekiti wa jimbo hili niliendelea bado kupigania maeneo ambayo yalikuwa na changamoto ya maji, na si kata zote. Sasa ilikuwa ni kata ya Mbezi, kata ya Kwembe na kata ya Saranga na kata ya Goba, ni baadhi ya maeneo. Kwa hiyo ndugu Mtemvu amewadanganya Watanzania na amedanganya wananchi wa jimbo la Kibamba. Lakini ndugu zangu, bado akaendelea kujinasibu kwamba katika jimbo la Kibamba anasema kwamba hakuna barabara zenye kiwango cha lami ambazo zinazidi 10%. Sasa najiuliza yeye kapata tathmini gani? Kwa sababu anasema jimbo la Kibamba barabara ambazo zina kilomita 350 ambazo zinapaswa kuwekwa na lami, anasema kwamba hakuna barabara ambazo zinazidi 10%. Sasa naomba niwakumbushe kidogo. Sasa sijajua haya aliyokuwa anayazungumza alikuwa anayatoa wapi. Kipindi cha Mheshimiwa Mnyika yako mafanikio ya barabara kubwa ambazo zimewekwa kiwango cha lami. Barabara ya kutoka Mbezi Mwisho hapo roundabout chini kwenda Goba kuelekea Masana ni zaidi ya kilomita 5. Barabara ya kutoka Mbezi Mwisho hapo stendi ya Msigani kwenda hadi Kifuru ni zaidi ya kilomita ngapi? Acha na hilo, iko barabara ambayo mpaka Mheshimiwa Mnyika anaondoka madarakani ilikuwa ipo tayari kwenye pipeline ya matengenezo. Barabara ya kutoka kwa Msuguri inayokwenda hadi kuunganisha Malamba Mawili ni zaidi ya kilomita 5. Lakini isitoshe iko barabara ya kuingilia hapa Bahama Mama inayokwenda mpaka chuo kikuu ni kilomita ngapi? Ukiacha hivyo, unapozungumza habari za Mheshimiwa Mnyika akiwa jimbo la Ubungo ambalo ni muunganiko na jimbo hili la Kibamba, ziko barabara za Sinza, ziko barabara za Ubungo Maziwa, zote Mheshimiwa Mnyika alishughulika nalo. Sasa ndugu Mtemvu anapokuja kusema kwamba eti katika miaka 10 hili jimbo ambalo lilikuwa chini ya upinzani hamna kilichofanyika, hiyo haijakaa vizuri sana. Alafu naona kama muda mwingine anajiaibisha kwa sababu hana kumbukumbu vizuri. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo Mheshimiwa Mtemvu amejaribu kuzungumza, lakini hayana ukweli wowote. Jimbo hili ni jimbo la upinzani. Jimbo hili ni jimbo ambalo tunaamini kwamba limefanya kazi kubwa sana. Lakini la mwisho kuliko yote, kwani wenye serikali nani? Si Chama cha Mapinduzi? Sio chama cha Mtemvu? Kwa nini hawakuwauliza wao kwamba je, katika jimbo hili kwa nini kulikuwa hamna hizi huduma? Ndugu zangu, jambo la mwisho ambalo pia tunataka tumjibu Mheshimiwa Mtemvu ni habari ya urasimishaji. Mtemvu akiwa diwani wa kata ya Kibamba kabla yangu mimi 2010 kuelekea 2015, kulitokea na ubadilifu mkubwa sana wa fedha za urasimishaji. Mimi nilikuta hizo, lile zoezi la urasimishaji lilikuwa limekufa. Nilipoingia kuwa diwani wa kata ya Kibamba, nikashirikiana na madiwani wenzangu wa kata nyingine, kwa sababu jimbo la Kibamba lilikuwa linamilikiwa na madiwani wa Chadema. Tulihakikisha kwamba zoezi la urasimishaji linakamilika. Na mimi nikiwepo kwenye kata ya Kibamba nilisimamia kweli kweli mpaka tunamaliza uongozi wetu na nafasi ya udiwani kata ya Kibamba na kata nyingine. Tulifikia hatua mawe yaanze kupandwa na zoezi la urasimishaji itakuwa liishe Disemba 2019. Sasa ndugu Mtemvu amekiri wazi, anasema eti kwamba wakandarasi wa urasimishaji walipiga hela. Sasa swali langu najiuliza kwamba walipiga fedha kwenye kipindi kipi? Maana yake walipiga fedha kwenye kipindi cha utawala wao kuanzia 2019 serikali za mtaa walipokonya, 2020 wakapokonya uchaguzi mkuu, madiwani wakawa ni wao, wajumbe ni wao, wenye viti ni wao, rais ni wao. Anaposema kwamba eti wakandarasi walipiga fedha, maana yake fedha zilipigwa na wao wenyewe. Sasa kwa sababu amezungumza kwenye vyombo vya habari na jambo hili limesikika, tunaomba TAKUKURU wafuatilie hili jambo. Anasema kwamba fedha zimepigwa. Kama yeye ambaye ni mbunge wa kura za wizi, mbunge wa kura za unyang'anyi, anasema fedha zilipigwa, sisi kama chama jimbo la Kibamba tunaomba TAKUKURU wafuatilie taarifa ya Mtemvu ya tarehe 8 mwezi wa 10 Kwamba wakandarasi walipiga fedha za urasimishaji kwenye jimbo hili, zile fedha wazifuatilie. Ndugu zangu waandishi wa habari, mwisho kabisa, kwa sababu yeye anasema ndani ya miaka 10 upinzani hawajafanya jambo lolote. Hebu tujiulize, yeye kamaliza miaka 2 kafanya nini? Miaka 2 ambayo kapewa nafasi hiyo ya wizi, nafasi ya utapeli, nafasi ya unyang'anyi, tujiulize haya kafanya nini kwenye jimbo? Mwandishi alipomuuliza swali akasema, ina maana hakuna mazuri ambayo yaani kwamba kwa mbunge ambaye alikuwepo hakufanya. Mtemvu akasema hakuna, yeye hajaona. Sasa mimi yapo ambayo nimeyaona katika miaka 2 yeye aliyoyafanya. Jambo la kwanza ambayo nimpongeze, na watu watashangaa kwamba kwa nini nampongeza. 2021 mwezi wa 11 aliuliza swali juu ya habari ya fidia ya wananchi wa kata ya Kibamba. Kama unavyofahamu waandishi wa habari, kata ya Kibamba ni miongoni mwa wananchi ambao kuanzia njia panda ya shule kuendelea wamebomolewa nyumba zao. Sasa Mtemvu aliuliza swali juu ya habari ya fidia. Naibu waziri wa ujenzi akamjibu ndugu Mtemvu kwamba wananchi hao Kibamba watalipwa fidia kwa sababu fedha zao zimetengwa. Hapo nampongeza. Sasa 2022 mwezi wa kwanza akaogeuka wananchi hao. Sasa maana yake ile ya kumpongeza naifuta sasa. Akageuka wananchi akasema wananchi wale TANROADS iliwakuta, na yeye ndiye akawa mstari wa mbele kuhamasisha kwamba wale wananchi wabomolewe. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, ile kesi mtakuwa mmeisikia, ile kesi bado inaendelea. Wale wananchi wamebomolewa. TANROADS walikuja mwaka 2007 kwenye maeneo yale, na wananchi ambao TANROADS ambayo wale wakuta walikuwa si wengi. Hiyo ndio ambalo ni kazi ambayo ameifanya. Kazi nyingine aliyoifanya, wananchi wakati wa Saranga nao walibomolewa, hiyo nao kasimamia. Mimi ndio kazi ambayo naona yeye Mtemvu kaifanya kwa muda wa miaka 2. Kazi ya pili ambayo Mtemvu ameifanya, ndugu zangu waandishi wa habari wa Tanzania, Mtemvu amegawanya makundi katika jimbo la Kibamba. Ule upendo ambao sisi kama chama cha Demokrasia na Maendeleo tulitengeneza, maisha ya upendo, maisha ya mshikamano, Mtemvu kazi kubwa ambayo ameenda kuifanya, ameenda kubomoa. Leo wananchi wa Kibamba tumekuwa tunaishi maisha ya chuki. Licha ya hivyo, hata ndani ya chama chake ameweka mgawanyiko mkubwa sana wa makundi. Hapa juzi juzi walikuwa na uchaguzi, amegawanyisha jimbo la Kibamba ndani ya chama chake, kumekuwa na chuki kubwa sana. Ndio kazi ambayo ameenda kuifanya kwa muda wa miaka 2. Na jambo la mwisho ambalo naona mimi amelifanya, nalisikia tetesi nyingi tu kwa wanachama wenzake, labda ile ambayo nalisikia kwamba inasemekana ameenda kuongeza mke wa pili wapi, Kigamboni. Sasa ndio kazi ambazo ameenda kuzifanya hizo kwa muda wa miaka 2. Sasa leo hii anapokaa eti anasema kwamba jimbo la Kibamba miaka 10 hakuna jambo lolote ambalo lilifanyika. Hiyo haiko sawa. Hiyo haiko sawa. Mtemvu amedanganya wananchi wa jimbo la Kibamba, amepotosha wananchi wa jimbo la Kibamba, na hiyo haiko sahihi. Na kiongozi wa namna hiyo, kiongozi muongo muongo, kiongozi ambayo ana elementi za kinafiki, huyo hafai katika jamii. Hafai na hafai kuwa kiongozi.